Maji wa TJ Online TV, leo tuko maeneo fulani kwa Bodyguard. Kama unavyojua leo ni mechi kati ya timu zote pendwa Tanzania, Simba na Yanga wana mechi zao leo na zote zinachezwa nje. Kama mdau wa mchezo leo tukasikilize wadau wanaenda kuongea nini katika hizi mechi za leo. Basi ungana nami twende zetu. Twende mwanangu. Tuko na wadau hapa kati ya Simba na Yanga na wote wanacheza nje. Hawa wote hawa ni wadau. Tutaenda kuongea nao ni namna gani ambavyo mechi za leo wanaenda kuzisemeaje na kauli mbiu yao Tanzania, Tanzania mbele nyumba mwiko. Basi tuongee na mdau. Eh bwana, mambo vipi?
Safi safi bro.
Hebu tuambie mechi za leo zikoje?
Da, mechi ya leo bwana, mechi ya leo ni kabambe sana. Yaani mimi kama mimi mshabiki wa Yanga, yani leo mapema sana wa jamaa naenda kuwateketeza kwa goli nyingi sana.
Kivipi yani? Kivipi yani? Elezea, elezea.
Gusa twende kwao kama kawaida yetu.
Unajua nao wamejipanga mambo sababu.
Najua mpira kwamba wote kwamba tumejipanga, lakini kwa sisi Yanga, Yanga yangu naiamini sana.
Huyu ni mtazamaji, ni shabiki wa Yanga anasema yeye leo kama kawaida. Wewe unaona wafunge ngapi?
Mimi maybe leo nataka nipige tu goli zangu mbili.
Mbili tu.
Mbili tu za kibabe.
Za kibabe.
Leo nitapiga goli zangu mbili za kibabe. Alafu baadaye tena na hii mechi ya wapinzani wetu, mtani wetu pia nao tutaiangalia kama kawaida, ila mimi hawa leo watani wangu kwamba nataka tu kwamba wapasuke goli moja tu.
Sio kama mpinzani Mwombenja.
Ah, ndio hilo ndo njaa yenyewe ya goli moja tu.
Lakini leo uzalendo, leo uzalendo.
Hamna cha uzalendo baba, hamna cha uzalendo. Yaani cha uzalendo hamna, kila mtu lazima ashinde mechi zake. Lakini mimi ya Simba lazima kwamba Simba leo wapasuke goli nyingi sana tika tika.
Haya ni maneno ya shabiki wa Yanga anasema leo lazima Simba pasuke. Twende hapo. Twende hapo, twende hapo. Eh bwana vipi?
Kama kawaida.
Tuambie mechi za leo zikoje?
Kwa majina yangu ananiita kuchomoka titi fotati kunane kweupe kuungua jembe kubakia mpini.
Hebu rudia tena, rudia tena mwanangu. Rudia hiyo.
Titi fotati kunane kweupe kuungua jembe kubakia mpini. Wa kuchomoka au kipenda niite mchomolo. Songea ananitambua jamani. Bravo kama kawaida.
Twende kwa mechi za leo.
Simba tuko juu.
Kivipi?
Simba tuko vizuri, hatujapoteza game hata moja. Mbio zinakimbilia huko. Bravo chuma tatu, tunarudi hapa kibabe. Ndugu zetu, mimi mwenyewe binafsi naombea njaa ndugu zangu. Wana pointi 4 mechi 4. Kwa hiyo hawezi kabisa wakashindana na mimi mnyama wa kuchomoka.
Chomoka.
Tulia, mimi ni mnyama au vipi? Huyo jamaa anakula chuma tatu, tunarudi hapa. Ndugu yetu anaenda anakula chuma mbili, anarudi hapa kuja kusubiri NBC. Haiwezekani kabisa, yani mnyama nishindane mashindano makubwa ya klabu bingwa ya kafu huko. Huyu jamaa amekuja juzi tu gusa achia gusa achia, haiwezekani kitu kama hicho. Mimi namwombea njaa mpinzani wangu Yanga, anakula chuma mbili, anarudi hapa nyumbani anasubiri na mashindano yake ya NBC. Simba tuna nguvu moya, nguvu moya.
Hayo ni maneno ya shabiki kama ulivyomsikia kujitambulisha mwenyewe. Twende hapo, twende hapo. Oh, huyu jamaa tena mkutana tena huku. Eh bwana, huyu jamaa ndio yule mtoto wa nani? Hebu rudia tena.
Mtoto wa mama Kizimkazi. Yes, leo nipo kijiweni hapa kwa washikaji zangu hapa ni Mbezi Ndumbwe hapa. Tawi la Simba sio? Wanaitwaje tena?
Tawi la Simba.
Tawi la Simba hapa Mbezi Ndumbwe. Kwa hiyo tuko pamoja sana, wana wapo wa kutosha, wana michezo wapo, wana hamasa kubwa kabisa. Kwa hiyo sisi tunasema, kwa mimi nasema leo ngoma zote ziende kwa sababu wote sisi ni wazalendo, tukiwa tunamheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan, ngoma zetu zote ziende, ngoma na itaenda mpaka saa 5 kesho asubuhi. Tutakutana sehemu fulani tukiwa tunatimiziana ahadi, kwa sababu watu wote waliotoa ahadi tutakutana Mnazi Mmoja kesho asubuhi, tuende tukatambe. Ila mimi naamini kwamba hakuna atakayevuliwa nguo kesho, watu wote tunafly, Tanzania ina fly, timu zote zinakwenda. Hii ndio TJ Online TV na TJ yuko hapa, tunahakikisha kwamba tunapiga maombi ya kutosha, waganga wote, maaskofu wote, maombi yawe juu tu kuhakikisha kwamba timu zote mbili zinaenda kumheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Calculator tumezinunua sana, tumepiga calculation za kutosha, game mbili za Yanga zilizobakia ni ushindi, tuna uhakika. Gusa achia, twende kwao, touch, release and attack.
Hiyo ni kati kwanza hapa. Hapo kuna wana kibao hapo. Hapo usiondoke, usiondoke, usiondoke. Usiondoke, usiondoke, usiondoke. Usiondoke. Eh bwana vipi? Mbona kimbia mwanangu kati leo mechi kabisa ya kizalendo kabisa, yani kibabe yani.
Isha mtu narudi nyumbani na ushindi, sherehe sherehe, yani kede kede.
Tatu chuma.
Anakula chuma tatu bravo.
Hiyo haipingiki.
Haina upinzani yani. Yani afurukute afurukutavyo yani anakula chuma tatu anaisha amelala tu. Mimi sina historia ya kupoteza ugenini. Mimi nakupasua tu. Ugenini na kupiga chuma, ukijidai na kupiga chuma.
Ubaya ubwela.
Chuma tatu, ubaya ubwela. Twende hapa. Piga picha, twende hapa. Tuambie.
Bwana, mambo vipi?
Shwari, tuambie. Nakushikia.
Kwa leo naona wanayanga wanakimbia. Wana wasiwasi na game yao.
Nashangaa kabisa.
Hawaonekani wale kule, wote wamekimbia. Hawana uhakika na ushindi wao. Lakini kikubwa sisi tunawaombea wapate ushindi kwa sababu uzalendo kwanza. Simba kama Simba tuna uhakika wa ushindi. Mpaka sasa tunatafuta pointi 1, lakini muhimu ni pointi 3 ili tuzidi songa mbele. Lakini wanayanga wamekimbia moja kwa moja, inamaanisha kwamba hawana uhakika na ushindi wao. Sisi kama Ubaya Ubwela tunawaombea waweze kushinda katika hii game.
Hapo uogopi?
Sisi hatuogopi, sisi kazi yetu ni kuumiza. Ubaya Ubwela. Hii ni kimataifa, tunaenda mbele. Nafasi yetu wamekalia wao, hawana vigezo, ndio maana mpaka saizi wanashika nafasi ya tatu hiyo. Kwa hiyo sisi tunawaombea washinde kama ndugu zetu, lakini kwenye ligi tukirudi sisi ni Ubaya Ubwela, hatuna kuwaombea tena. Nganga.
Kauli mbiu ni nini yenu?
Kauli mbiu ni Ubaya Ubwela unaendelea.
Kuna nimeona Tanzania mbele nyuma mwiko nini?
Hapana, mimi sio
Hiyo hakuna, hiyo ni hao wanaokimbia. Hawataki, hawajiamini.
Si uzalendo, si uzalendo mwana, uzalendo.
Ndio uzalendo, lakini wao hawajiamini hata kuzungumzia namna gani leo game yao itakuwa, hawataki, wote wanakimbia.
Ila wote mnacheza nje sasa, wote mnacheza nje wote leo.
Wote wana Yanga, lakini Wote tunacheza wote nje, lakini tunalaguza uzalendo kwanza kwa lengo la kumuunga mama mkono katika zile zawadi za mama, kila mtu apate, tunamuunga, tunampa nguvu.
Kuna
Tano zile za mama zizidi kuendelea.
Sawa sawa.
Ndio wote kucheza nje. Sisi tumekuwa wazoefu, mashindano hayo sio mageni kwetu. Hawa ndugu zetu maganda ya miogo tunawaita, hawawezi kwenda popote, kwa sababu huwezi ukashindana ganda la muogo na muogo wenyewe wa ndani. Ganda linatupwa, muogo unaliwa na binadamu. Ganda linaliwa na ng'ombe au mbuzi. Binadamu tunakula vitu vyenyewe vya ndani, asili ndio Simba yani. Ubaya ubwela, gusa achia atajijua wenyewe. Gusa achia hatujaiona kwa Tabora, gusa achia hatujaiona kwa Azam, gusa achia tunaiona kwa haya maklabu yao waliowadhamini. We gusa achia unadhamini vipi timu 5 sijui 6, alafu unacheza na wewe, kila timu unayocheza nayo ina nembo yako. Kwa nini utashindwa kufanya gusa achia? Ubaya ubwela, yani ubaya ubwela, ili jeshi la mtu mmoja. Na kunywa more energy nikijiboost nikiingia uwanjani pale kuna Okejepha, pale kuna Debora Fernandez, pale kuna Mavambo, yani every single nabii my man. Wasa wana Simba wote, yani kaeni kimya, yani tulieni jamani. Wananiita mchomolo. Kwetu Songea wa kuchoma ukatiti for 30. Narudia tena titi for 30, kunane kweupe, kuungua jembe kubakia mpini. Mwandishi, ushai kuona jembe linaungua kabakia mti wake?
Haiwezekani.
Ndo leo hiyo Bravo yani. Yani lazima waungue.
Jembe linaungua baki
mpini. Yani lazima Bravo chuma yao.
Oya, kameramani.
Mapema.
Je, jembe linaungua baki nini? Mpini. Ndo leo Simba hao. Ah, twende twende. Huyu jamaa anasema gusa achia.
Unajua wanasema kwamba mfamaji aishi mkosaji ni sawasawa na mfamaji, na mfamaji aishi kutapatapa. Hata wao pia hesabu zao pia sio rahisi, kwa sababu wana pointi 9, Bravo ana pointi 6. Leo hii Bravo akienda akipata ushindi wanakuwa na pointi 9 9 9. Kwa hiyo timu zote zinaenda kuwa zina pointi 9 ambayo ni hatari kwao. Kwa hiyo kazi waliokuwa nao kubwa leo ni kuhakikisha kwamba wanamdhibiti Bravo asiweze kupata matokeo, kwa sababu akipata matokeo anakuwa na pointi 9. Kwa hiyo kiukweli mchezo wa mpira ni mchezo wenye matokeo matatu: kufunga, kufungwa au kutoa draw. Lakini timu zetu zote tuseme leo ziko kazini, kwa sababu hakuna timu ambayo leo inatakiwa ikose ushindi. Endapo Simba leo itakosa ushindi dhidi ya Bravo, basi Bravo nayo inaenda kuwa na pointi 9 ambayo ni kitu cha hatari kwao. Lakini leo hii pia Yanga tukikosa ushindi, maana yake tunaenda kuwa tunapoteza zile uwezekano wa kushindana na hawa MC Alger. Kwa hiyo kimsingi leo tuseme taifa lipo kazini kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 5 taifa lipo kazini, hakuna anayemcheka mwenzake, kila mmoja amekalia kakuti kakavu, ila wenzetu angalau wanaotafuta draw basi wanaueni. Sisi ambao tunatafuta tunalazimika kupata ushindi, tuna kazi kubwa, lakini wenzetu leo wanatafuta draw tu. Kwa hiyo TJ Online TV, mimi nafikiri kwa kijiwe hiki tuseme kwamba maneno yasiwe mengi, tukatishe hapa, tuseme kwamba tuwe tukaiangalie game, then kesho baada ya game tukutane hapa tuendelee kutambiana, kwa sababu sisi wote wa Tanzania, utani wa jadi sio ugomvi. Tutaendelea kutamba, aliyepita aendelee kumwombea mwenzake, aendelee na michuano mingine, turudi tutakutana kwenye ligi, ambayo tukikutana kwenye ligi kuto kuna ubaya ubwela, udugu umara, lakini tukienda kule mbele kila mtu amuombee heri mwenzake, kwa sababu tunamheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Anasema adui yako muombee njaa, ila kwenye utaifa tuende tukaweke utaifa mbele, tuweke uzalendo mbele.
Haya, umesikia? Tumalizie na huyu. Huyu jamaa bwana huyu. Bwana. Bwana kwanza vipi?
Safi, vipi hapo?
Mambo vipi mzee?
Nashukuru Mungu.
Ehe, wewe naona wewe umevaa kabisa, wewe una yani umeonyesha kabisa wewe ni damu damu kabisa. Unaweza kwa amekimbia, wewe unasemaje?
Mimi cha kuongea nasema tu na shukuru kwa kuja kwenu, ila naamini kabisa Simba inaenda kufanya vizuri.
Kivipi hapo?
Inaenda kupata ushindi wa bisaa goli 2-1.
Maana nyie hawa jamaa Simba bwana sekana wakifanyaga kipindi nani, ukiona mechi siku kipindi cha Ramadhani wanasema waga majini yamelala. Je, majini leo yapo?
Jini ni kitu gani bwana?
Basi ninyi mnasema mna majini yapo, mnacheza uwanjani pale.
Hapana. Sisi tunacheza mpira, sio jini. Upo? Jini ni wewe ushawahi kumuona?
Simani.
Hapana, hapana, tuna imani ya kishirikina sisi. Sisi tuna imani ya mpira mguuni.
Haya, sasa hebu ambie sasa wanasema wenzako. Ndio wanasema wenzako.
Wana Simba wenzangu wakae kwa mkao wa kula, waendelee kufurahi. Naamini furaha hii haitaishia hapa, itaendelea zaidi na zaidi. Sisi tunavuka kwa kishindo kabisa. Yani tunavuka kwa kishindo, tunapiga yule, tunapiga na huyu anayekuja nyumbani. Sisi hatuvuki kitoto kitoto.
Kesho usikimbie kesho.
Kukimbia kwenda wapi?
Oh, aibu ya kesho, aibu yako.
Aibu ni nini? Mjomba, aibu ni kitu gani? Kabisa mtu anachukua pointi 3 kule, anachukua pointi 3 nyumbani, anakuwa na ngapi?
6.
15. Umekosa.
Haya, tuendelee.
Anakuwa na 15, hajavuka.
Shavuka.
Sasa kitu gani kinachofanya uone aibu?
Mtazamaji wa TJL TV, kipindi Paparazzi Live, tulikuwa mitaa fulani hapa ya kwa Bodyguard, timu tawi la Simba. Wanasema ubaya ubwela. Tumeongea nao maneno mengi sana, ila kesho msikimbie. Kesho mashabiki wote, kesho tunatia maguu tena hapa. Nani ataibuka mshindi wa hizi pointi? Tumalize nao. Ewa, mnasemaje wote wanangu?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela unaendelea.
Vuka na chako.
Ubaya ubwela.
Asante sana basi.
Gusa achia, gusa achia, twende kwao. Touch, release and attack. Hiyo ndio tunakwenda nayo sasa hivi. Touch, release and attack.
Ubaya ubwela.
Ubaya Mtazamaji, tumemaliza.
ubwela.
Chao, asanteni sana.